Watendaji wa kata wilaya ya Mbogwe mkoani Geita wametakiwa kutumia vyombo vya moto walivyoletewa na serikali kwa matumizi yaliyolengwa kwa kuboresha utendaji kazi na kukusanya mapato ya ndani. Wito huo umetolewa na mbunge wa viti maalum mkoa wa Geita Rose Busiga wakati wa hafla ya kukabidhi pikipiki hizo.
Serikali iliona sasa ni wakati wa kumsaidia mtendaji wa kata. Kulingana mtendaji wa kata huyu anatumia nguvu nyingi kufanya kazi, lakini pia katika ukusanyaji wa mapato. Pikipiki mnazoziona hapa, ninawaomba watendaji wa kata mwende mkafanye kazi kulingana na serikali ambavyo imeona ni vyema kuwapatia pikipiki hizo. Mwende mkakusanye mapato.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbogwe Egidius Kahendaguza akiwataka watendaji kutunza vyombo hivyo, amesema serikali imeleta pikipiki 6 na wanatarajia kupokea pikipiki 11 hivi karibuni za watendaji wengine.
Katika awamu ya kwanza tumepokea pikipiki 6 na hivyo zimebaki pikipiki 11. Na katika pikipiki hizi baada ya kugawa na serikali tulielekezwa zianzie na kata za pembezoni kwa ajili ya utendaji wa shughuli nzima za serikali. Kwa hiyo kwenye awamu ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeigawia au tumeelekeza ziende kata ya Rulembela, kata ya Bunigonzi, kata ya Isebia, kata ya Ilolanguru, kata ya Omorwa na kata ya Ngemo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Mbogwe Vincent Busiga ametoa shukrani kwa serikali kwa kuona umuhimu wa watendaji wa kata.
Tumewawezesha usafiri, basi nendeni mkafanye kazi mlizoagizwa na halmashauri. Baada ya kusema hayo, sasa mimi nachukua nafasi hii kuwakabidhi pikipiki hizi 6, mwende mkafanye kazi kama mlivyoagizwa. Asanteni sana.
Afisa mtendaji wa kata ya Ngemo Vinita Edward akitoa shukrani kwa niaba ya wenzake ameishukuru halmashauri pamoja na serikali.
Tumepokea kwa furaha kubwa pikipiki hizi ambazo zitatusaidia katika ukusanyaji wa mapato katika wilaya yetu na pia shughuli mbalimbali katika vituo vyetu vya kazi. Kwa niaba ya watendaji wa wilaya ya Mbogwe tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa sana kwa kusikia kilio chetu hiki. Hatimaye leo tumepokea pikipiki hizi kwa furaha kubwa kabisa.
Naye mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi wilaya ya Mbogwe Dennis Lwehumbiza kwa niaba ya mkuu wa polisi wilayani humo amewaomba maafisa watendaji kuzingatia sheria za barabarani wanapoendesha vyombo hivyo vya moto ili kuepuka na ajali ambazo sio za lazima.
Ninachowasihi kwa wale ambao walikuwa wana leseni, wafanye utaratibu wapate leseni, kwa sababu kuendesha chombo cha moto bila leseni na yenyewe ni shida. Hivyo wafanye taratibu wapate leseni. Lakini pili ni wasii wasitumie hivi vyombo kwa manufaa yao wenyewe, watumie vyombo kulingana na walivyoambiwa. Sio mtu baadaye ya kutimiza kwenye majukumu yake anaanza kuitumia kwenye bodaboda. Sasa hiyo haitakubalika.
Awali watendaji walidai wakati wa majukumu yao walikuwa wakipata changamoto kuwafikia wananchi kwa wakati na wanapokusanya mapato ya ndani. Hivyo kupitia usafiri huo walioletewa, wamedai utawarahisishia kuwafikia wananchi kwa wakati na kutekeleza majukumu yao hasa ukusanyaji wa mapato. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Ernest Magashi, Bukombe Sasa OnlineTV.